Nyota wa muziki anayefanya kazi na WCB Record Label Official ZUCHU, ambaye kwa sasa anatamba na project yake inayofahamika kama 442, project ambayo ina nyimbo mbili ambazo ni Fire pamoja na Jaro, ambazo zote tayari video zake zimetoka. Video ya Fire imetoka jana, kama bado hujapata nafasi ya kuitazama, nenda kwenye channel ya YouTube ya msanii ZUCHU ili uweze kuitazama, na director wa video hiyo ni Justin Campos. ZUCHU anaendelea kutunisha misuri kupitia digital platform mbalimbali, na good news ni kwamba ile EP yake inaitwa IAM ZUCHU imefanikiwa kufikisha stream milioni 100 katika digital platform zote zilizopandishwa. Yani kwa maana nyingine ni kwamba EP hiyo imepata stream milioni 100 katika platform zote ambazo inapatikana. Of course hii imekuwa ni EP ya kwanza kwa msanii wa kike kusikilizwa zaidi kwa Afrika ya Mashariki. EP hiyo ambayo ndiyo ya kwanza kwa msanii ZUCHU katika safari yake ya muziki ilitoka April mwaka 2020 ikiwa na jumla ya nyimbo 7, ambapo iliwapa mashavu wasanii wawili pekee kusikika katika EP hiyo ambao ni Mbosso pamoja na Khadija Kopa ambaye ni mama yake mzazi. Kwa kujikumbusha tu kwamba ZUCHU alitambulishwa rasmi kujiunga na lebo ya WCB April 8 mwaka 2020 na ndiye msanii wa kwanza wa WCB kutambulishwa kwa mtindo wa kuacha EP, na ndio msanii pekee ambaye alitambulishwa kwa mtindo wa kuacha EP, wenzake hawakupata bahati hiyo. So yote kwa yote, sisi kama Watanzania tujipongeze kwa sababu ZUCHU alichokifanya ama kilichotokea ni kitu kikubwa, kuwa msanii wa kike pekee kwa Afrika ya Mashariki kupata stream milioni 100, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa msanii yoyote wa kike kwa Afrika ya Mashariki. Chochote kizuri cha kumwambia ZUCHU tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.